Kashinde, nipacheni tunguli. Nakupacheni tunguli.
Odi. Odi bibi.
Karibu.
Ah, asante.
Karibu kabisa. Karibuni, karibuni. Karibuni wajukuu zangu.
Odi, odi.
Karibuni kwenye jamvi. Karibuni chini hapo.
Ah, asante. Ah. Kaka. Za saizi.
Nzuri tu za majumbani kwenu.
Sawa, tushikamoo.
Marahaba.
Shikamoo bibi.
Marahaba za majumbani kwenu.
Salama.
Sasa bibi, tumekuja hapa sina shida. Shida yetu kubwa.
Ehe.
Nyumbani na isime kuna mauzauza.
Ehe.
Na hususani kwa kaka.
Ndio.
Mauzauza hayo.
Ndio.
Sielewi. Kwa hapo bibi, kama inawezekana kwanza tuangalizie.
Aha, nimewaeleweni. Subiri. Hebu nipe majina yako kamili.
Mimi naitwa Erick Zakaria Gabrieli.
Aha. Hebu nikuangalizie humu tujue tatizo ni nini.
Sawa bibi.
Tatizo lake nimeshalijua.
Vipi bibi? Tatizo nini bibi?
Huyu kijana kilicho mzuri ni tunguli ya asili, ameipiga teke njiani. Dharau zake alizoleta ndo hizo.
Tunguli ya asili?
Tunguli ya asili eh. Alikuta tunguli ya asili akaipiga teke na dharau zake.
Kwa ndo yote matatizo yote yale.
Tena yote na mtayaona mengi kupita hayo. Tunguli ya asili hii. Kisa cha kuuma huyo hii alikuta njiani akaipiga teke. Na hii tunguli ilikuwa inagombewa, ilikuwa inakaa kwa Makongonyongo. Ikawa inagombewa Makongonyongo na kaka yake Kitana. Pakatokea mzozo mkubwa. Baada ya ule mzozo, hiki kitunguli ikabidi achukue Makongonyongo, lakini Makongonyongo ilibidi alisi, amekataa, hataki mambo makubwa makubwa kama haya. Hiki tena kikawa kimechukia, kikawa kinatangatanga tu popote pale kipo. Mara hapa, mara kiende huku, mara kiende huku. Kikakaa katikati njia panda. Alipopita huyu mdogo wako, sijui binamu yako, kakipiga teke kwa dharau zake. Ndio tatizo naloliona.
Kakili kama katenda makosa. Kosesha hapa shida yetu tiba.
Sawa, nimewaeleweni. Huyo mgonjwa mwenyewe anyanyuke aje mbele yangu. Ndio binadamu huyu namuopoa mimi. Utundu wake alioufanya atakuwa afanye tena. Ashaogopa watu. Mizimu akina Makongonyongo mlikolala huko, binadamu huyo amekosea huyo. Amekuja kukiri kosa kwako. Apone, atakuwa arudi tena. Lazima ataheshimu vitu vya watu. Hii Hapa nakupa dawa hii, ukatie kwenye uji kutwa mara mbili, asubuhi na jioni. Alafu na nyingine ukiamka asubuhi unaweka hapa kama nilivyofanya mimi, unapuliza, unawaomba malaika uliowakosea. Tatizo limekwisha, ila lisijirudie.
Sawa bibi, nimekuelewa.
Watakusahau familia yako.
Sawa, nimekuelewa.
Usicheze na tunguli ya asili.
Sawa sawa.
Umeelewa bibi?
Nimemuelewa.
Kwa hivyo litakuwa tatizo limekwisha bibi.
Limekwisha bila matatizo.
Kwa wale mauzauza tunaona sasa hivi tutakuwa tuyaoni tena.
Mutakuwa muyaoni, lakini na mdogo wako umuonye, aogope, aheshimu vitu, sio kila vitu anavyoviona anavichezea, atachezea vingine vikali kama hivi.
Sawa, sasa tumekuelewa, nitamwambia ndugu yangu siku nyingine akiviona vitu kama hivyo viheshimu.
Ndiyo. Ndiyo. Ukanipe kaniki yangu.
Mimi mwenyewe na shida langu
Kuna shida?
sana kabisa.
Ehe.
Tayari nanikwaza.
Ndiyo.
Wahenga anasema jogoo bwana apande mtungi. Ndio shida yangu kubwa.
Pandi mtungi tena umri huo?
Hapo kipindi cha nyuma nilikuwa fresh kabisa.
Eh? He.
Safi.
Kwa hiyo tatizo limekukuta kipindi gani?
Kipindi bwana kuna msichana nimemuingiza ndani.
Eh.
Ninapotaka kushughulika tu umeme ukakata vu.
He. Umeme huo umeme wa lea au wa mkopo?
Wanasema jogoo apande mtungi, jogoo haweki. Bibi naye kama mtoto.
He. Yaani tendo la ndoa halifanyiki kwako.
Sasa
Usijali mjukuu wangu. Yaani hapo utachoka mwenyewe. Hizo dawa mimi nazijua, yani nitakufanyia, utakesha.
ukifanya hivyo bibi, si nikugee nini bibi yangu?
Unipe nini na tupate watoto tunakotaka kupita.
Na mie hapo sijali bibi, wajukuu hapo wajenge vibanda kama kuku.
Ulitembea na mke wa mtu nini?
Hapana, sio mke wa mtu.
Kumbe
Nele, sio mke wa mtu bibi.
maana kuna ugonjwa wa matego, mtu akijua mkeo unatembea naye anakufupisha tu safari yenyewe, unachojivunia kile vaa uwe kama wewe. Pole mjukuu wangu.
Ameshapoa bibi.
Sasa hii ukifika nyumbani wakati wa kulala, chota utie, uweke kwenye sufuria au kwenye gari, uweke jikoni upate, yani ipate joto tu, ndio uchukue unyoshe nyooshe huyo babu. Unachukua unanyosha nyoosha, nyingine asubuhi unakunywa. Ufanye muda wa siku 3, siku ya 4, hebu mchukue mtu kwanza uone shughuli yake.
Allah. Basi bibi nitafanya hivyo.
Dawa hii. Maelekezo nadhani nilikwambia. Kachemshe vuguvugu ile tu unanshikia.
Nakumbuka.
Unanshikia unapeleka mbele, usirudishe nyuma, mambo yatarudi nyuma.
Aya bibi. Ngoja tukugata zawadi kidogo bibi, upate hata hela ya chumvi.
Pole sana ndugu wangu, eh? Umri huo. Yaani raha zote za dunia uzijui.
Hii tunaunganisha na blaza yangu hapo.
Haya.
Aya, shukrani bibi.
Haya.
Haya bibi.
Mwenzangu, yani kijana nzuri ameumbwa laini lakini hamna shughuli. Mbona una hasara eh?
Ndoki kaka.
Basi bibi, tunarudi.
Wote mna matatizo. Haya, nendeni, nenda salama, Mungu atakujalia.
Hapa nadhani ndugu yangu tatizo ndo limeisha.
Hapa limeisha kweli eh?
Tatizo hapa lishaisha. Hapa cha msingi niondoke nyumbani.
Ndiyo.
Hapa tatizo limeisha ndugu yangu. Mimi namwamini sana huyu bibi.
Tamshukuru Mungu. Unamwamini eh?
Namwamini yani kwa tatizo leo na nyumbani afu vile vile kweli mimi maana nimekiona. Tatizo hapa limeisha.
Kona?
Bi Chikupi, nimefuata tunguli yangu.
Tunguli? Tunguli gani?
Ndio, nimefuata tunguli ya asili.
Tunguli ya asili huwezi ukaipata mtoto mdogo kama wewe.
Nimesema
Nilikuwa nakusikia mitaani, leo umenijia nyumbani kwangu.
Utakiona cha moto.
Hauwezi kufanya chochote wewe.
Kashinde, fanya kazi yako. Sawa mkuu. Fanya kazi. Mwamba ndo mimi. Hakuna mkulu, hakuna mtoto. Walijifanya wao ndo wachawi kiboko. Nimewaondoa mmoja mmoja, nimeanza wale kufagia wale farasi wao wote. Nishawafagia. Mimi ndo mwamba, ukisikia Chikupi ndo mimi. Nimewaondoa wote. Nimemwanzia huyo Sweka, kutoka hapo nikamwingia huyo nasema mkulu mkulu, yeye ndo anawaamrisha. Cheza hivi, fanya hivi, eti wachukue tunguli ya asili, wataiweza. Sasa mambo yamekwisha, bingwa mimi.